Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ebana, happy happy mtazamaji wa Moz Public TV, Gustavo Abubakar Meki, nipo mbele ya Jicho la Mwewe, lakini pia nipo na jamaa wangu wa nguvu R.TONES ambaye anafanya vizuri kwenye kundi la After All Brands pamoja na Wiz Gang na wasanii wengine kibao wako pale ndani wanafanya vizuri katika nyimbo tofauti tofauti, lakini pia tupo katika duara lile lile la Nyaru Festival tarehe 31 Disemba hii hapa 2023. Nyuma kamera yupo mtu mkubwa Director Boaz. Ebana, mambo vipi?
Fresh brother.
Njema mwanangu.
Sana kaka.
Nakuona unawaka.
Ah, vitu vya kawaida bro.
Kawaida gani mwanangu?
Hamna bro, vitu vya kawaida tu kwa msanii, so naelewa tena.
Yeah.
Yes.
Bana, Nyarugusu Festival ndio hii hapa tunaanza kuiota saa hizi. R.TONES pamoja na After All Brands, mmejiandaa vipi ili kusudi muweze kuibuka washindi siku ile?
Mimi kwa kweli hatuwezi kuandikia kwanza mate na wino upo. Mimi najua kwamba siku itakuwa ni kufuru ya hatari, maana kutakuwepo mauaji. Kwa hiyo ambao hawajijui wakutania tu wamejiandaa.
Wasanii wote takriban ambao tunapiga nao story wanatuambia kwamba siku hiyo ni makufuru, makufuru, makufuru. Yatakuwa makufuru ya aina gani? Hebu tuambie, tuelewe sasa hapo kuanzia kwako.
Hamna, kwa sababu sasa hivi watu wanaendelea kupika mangoma. Wapo wetu sasa hivi hawalali bro. Ni kuandaa tu mangoma ambavyo labda watafunga navyo mwaka. Kwa hiyo mi After All Brand najipanga vizuri, kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni mambo ya hatari sana. Yaani wajipange kwa kweli.
Wapo wasanii kati yenu ambao mpaka saizi wanafanya kazi zao na ngoma nyingine tofauti tofauti wanazitambulisha katika tarehe za hapa katikati, lakini mpaka sasa After All Brands mmebreak hapa katikati, hatujasikia chochote mwanangu, hata status kule tulitamani tuone R.TONES, lakini pia Wiz Gang na wengine ambao mpo pale kwenye ile kundi mnatupia tupia kwa status, au kwenu ili swala limekaa vipi bro?
Ngoma zipo bro na tunaziandaa na ni ngoma kali sana. Maana unajua After All Brand hatufanyagi kitu kibovu. Kwa ngoma zipo na soon tu tutatambulisha ngoma ya kufunga nayo mwaka, yes. Yeah.
Na pia tarehe 31 kuna watu mbalimbali, wasanii tofauti tofauti, lakini pia kuna groups mbalimbali ambazo zimealikwa pale. After All Brand mmejipanga vipi ili kuhakikisha kwamba mnazima yule mmoja mmoja alafu mnaenda kwa makundi?
Mimi blaza kwa kweli pana tukienda kwenye kundi ambao wapo wasanii ambao wanajitahidi, mimi niko pale, kuko Junda, kuko Jaskida, Wiz Gang. Kwa hiyo tukiangalia makundi mengine mimi sioni kama mtu akupambana na sisi. Kwa hiyo sioni blaza. Kwa hiyo kuhusiana na yale makundi mimi sijaona kwa kweli. Tukienda kwa mtu mmoja mmoja kwa kweli wapo wanaweza kujitahidi, ya maana wapo wengine wanafanya vizuri, lakini kikweli siku hiyo itakuwa ni mambo ya hatari sana, kwa sababu sisi kuna vitu ambavyo tunaviandaa ni vikali na si waga tuzoeleke kwenye melody moja. Tunafanya muziki wa tofauti tofauti, yes.
Lakini pia kuna ile ngoma ya ngoma gani ile? Kuna ngoma ambayo mmefanya majuzi hapa inaitwa Lonyeki. Ile track pale inaonekana imekimbiza sana mtandaoni. Ni mambo yapi ambayo mliweza kuyafanya ili kuhakikisha kwamba ile ngoma inatembea sana?
Ya, unajua kwamba sasa hivi dunia blaza, kuna watu ambao wana tabia mbovu mbovu. Kwa hiyo kuna mtu labda unaweza kuwa na mafanikio yako, yes, akachukulia wivu, akaja akakufelisha kwenye mambo yako. Kuna mtu labda na mtoto wake akapata diploma, mtu mwingine akasikia wivu akaja akamwondoa mtoto. Na ndio maana sisi kwa dunia sasa inatakiwa sisi tutengeneze kitu ambacho labda utakuwa ni ujumbe kwa watu. Tukatengeneza nyimbo ambayo inaitwa Lonyeke, kwa sababu kuna mle mna watu aliyeniua wangu mimi naye ni 1 2 3. Kwa tukaandaa kile kitu kwa sababu watu wakipokea vizuri. Maana ile inapeleka kwa kila rika, awe mtoto awe mkubwa awe mzee nani, kila atafurahia ile ngoma, yes. Yeah.
Lakini siku hizi pia kuna kati yenu wasanii ambao mna nyimbo ambazo zina matusi sana mengi. Mnamaanisha nini kwa jamii? Aliyakuwa mpo ndani ya jamii na nyimbo zenu zina matusi matusi. Hii imekaaje bro?
Mimi sijui kwa sababu mimi sijui kuandika nyimbo matusi.
Okay, anyway, lakini pia mtu wenu mmoja pale Wiz Gang, jamaa anaonekana ana vijembe sana.
Yeah.
Mnashauriana vipi pale kusudi kwamba mziki wenu uonekana una ubora ndani yake?
Ya, unajua kwamba Wiz Gang ni mtu ambaye anapambana na watu wengi na wapo wengi wanatafuta kiki kupitia yeye na wasanii kibao. Kwa hiyo wanakuwa wanajibizana wenyewe kwa wenyewe. Kwa kuhusiana hilo swala mimi siwezi nikalingilia katikati, hapana. Labda mtu mwingine aje anichokoze mimi na mimi labda ndo ningejibu shambulizi, lakini kwa upande wangu hamna chochote ambacho naweza kukizungumza.
Yes, lakini pia pamoja na hayo kuna masuala mazima ya kujituma katika masuala ya kimuziki. Kwa upande wako kama R.TONES, ni mambo yapi ambayo unayazingatia pale ambapo unakuwa unaandika muziki wako?
Mi waga natengeneza kitu ambacho kwanza nataka nitengeneze melody. Naweza nikamshawishi mtu vipi kuhusiana, hata kama nikiimba nikiandika maneno ya kawaida, kikubwa kwanza melody. Niandike melody zangu iwe nzuri, alafu nichore sasa maneno. Maneno yangu naweza nikaandika hivi. Na mimi sio kwamba mimi nimtukane mtu kwa mfano. Mimi sio mtukana mtu mpaka mtu anielewe mimi, mtu fulani, mtoto mdogo aelewe kwamba namtukana mtu fulani. No, no, no. Inatakiwa mimi ni msanii, naandika maneno ambayo labda mtoto mdogo aweze akaelewa. Yule ambaye ana akili kidogo ndo anaweza akaelewa ninachokimaanisha ya.
Lakini pia jamii inasema nyimbo zenu saizi hazieleweki wasanii, mara mpo mbele mara mpo nyuma. Kwa faida ya mtazamaji na mwanajamii kwa ujumla, pengine ungefunguka zaidi.
Unajua msanii bro, msanii ni mtu ambaye anatakiwa afanye mambo kibao, kwa sababu mfano labda mimi hapa sijawahi kusuka, lakini kuna nyimbo ambayo inanishawishi mimi nisuke. Lazima nifanye vile kwa sababu mimi ni msanii na msanii ni muonekano. Yeo, kwa kikubwa kwamba kama kuna nyimbo ambazo tunazifanya ambazo has make sense, yale ni mambo ya sanaa, sio mpaka majumbani kwetu. Ukiona sasa mtu anapeleka vitu vya sanaa nyumbani, huyo ndo ana akili yake mbovu, lakini vile ni vitu ambavyo sisi tunapambana navyo kwenye sanaa tu, kuisogeza sanaa yetu mbele, na tunatafuta kile kidogo tu ambacho tu kama riski ya, ila tukifika nyumbani kwetu ni ustaarabu tu. Yes.
Ni underground yupi ambaye unamkubali wewe kama wewe katika siku ile ya 31 Disemba hii atakuja kuperform vizuri tofauti na wasanii wengine?
Namkubali Frank.
Kwa nini Frank?
Nampenda tu, anafanya poa.
Yeah, yes, unamkubali, unampenda.
Yes.
Kwa nini yani?
Namkubali kwa sababu kuna nyimbo zake kidogo huwaga ananishawishi sana. Yes.
Au kwa sababu ni msanii pekee ambaye mara nyingi anapoona kama anataka kurudia nyuma, anapokuja kufanya na mmoja kati ya lile kundi la After All Brand, dogo anainuka.
Hamna. Unajua mtu hali ya pendo na mtu ni kutokana na jinsi anavyoishi na yule mtu. Kwanza dogo ni mtu ambaye ni mstaarabu, alafu sio mkosa adabu. Ya, kwa hiyo ni mtu ambao waga anakubali ushauri, au ni mtu naye pia anaweza kukushauria. Yani tunaishi poa, kwa hiyo ndio maana namkubali na anafanya vizuri pia, ngoma zake ni nzuri na kila mtu anazipenda na anazikubali. Yes. Yeah.
Na pengine kwa upande wako kama R.TONES, katika kundi la After All Brands, mnashirikianaje vipi pale katika kuhakikisha kwamba ngoma yenu moja eza 2 3 4 zina hit kwa hali ambayo ipo juu zaidi pale?
After All Band ni timu ambayo kidogo ina talent. Yes, ni timu ambayo ina talent. R.TONES ikiwepo pale, Junda, Jaskida, Wiz Gang. Kwa hiyo mtu anaweza kaja na idea yake, tukakaa chini kabla sio kwenda studio, waga tunapiga hata wiki. Tunaangalia ngoma, maana tunakujaga tu na idea yetu tufanye ngoma ya aina hii. Watu wanatulia, tuangalie tunafanya nini sasa. R.TONES andaa verse na andaa verse, au R.TONES utashika kitikio, au Junda utafanya hivi, Jaskida utafanya hivi. Yaani ni kitu ambacho sisi kwa tunakaa chini tunafikiria ile swala. Eti kwamba hii ngoma tukifanya tunashawishi kina nani, au hii ngoma tukifanya inaenda kwa kina nani. Kwa vitu kama na hivyo, na ndio maana tunafanya vitu vikubwa. Yes.
Na katika kuelekea Nyaru Festival, kundi la After All Brand, nafikiri kuna vitu ambavyo tayari saizi mnavipika na viko pale kwa ajili ya kushawishi jamii. Anyway, mbali na hilo la kushawishi jamii, ninyi kama ninyi mnapanga nini kusudi mziki wenu uendelee kuonekana mzuri, lakini pia katika kizazi kijacho mziki wenu uendelee kusikiwa katika masikio ya watu?
Mziki lazima utazidi kusikilika, maana tunafanya mziki ambao uko sawa, na maana sisi tunajitahidi tufanye mziki ambao uendelee kuishi. Hata kizazi chetu kikija huko na aelewe kwamba babangu alikuwa afanya mziki wa namna hii, japokuwa babangu muda mwingine alikuwa na hivi, lakini kuna mangoma alikuwa anafanya na ya kushawishi. Yes, maana msanii hatuseme tu nikachagua mimi msanii kwamba mimi nitaimba tu mziki wa namna hii. Na wakati mimi nafanya mziki nizidi kusonga kwenda mbele, inatakiwa nifanye tofauti tofauti ya vitu kama na hivyo.
Sababu zinazopelekea makundi kujigawa pasu. After All Brand bado mko kitu kimoja, lakini itafika stage mka yani kila mtu akajigawa gawa hivi vipasu vipasu. Hii shida hapa chanzo inakuwa ni nini bro?
Kitu kimoja kwamba ukiona kwenye group au kwenye kundi watu wanaanza kutoka mmoja baada ya mwingine, ni kitu kimoja kwamba wanakosa uvumilivu. Yani ni watu ambao hawaridhiki na kila hali. Labda kuna mfano wa management, kuna unaweza kapata leo, kesho akakosa. Ule uvumiliaji wewe kama msanii ukashindwa kuvumilia, ukashindwa kuelewa kama bosi wako naye pia ana majukumu mengine, unaelewa? Ni mtu naye pia ana familia, ukashindwa kuelewa vile vitu. Na kitu kingine pia ni kukosa upendo kwenye kundi. Mfano labda mimi R.TONES nije nimtukane Junda, mfano labda nina hasira zangu au sipo sawa, nije nimjibu vibaya na hata mind, unakuta nileta vurugu. Lakini Tukiwa ni watu ambao tuko pamoja, na ukiwa ni mtu ambao kumuelewa mtu mwingine, lazima huyu mtu amepanic. Kuna muda ambao labda mimi naweza nikamuita nikakaa naye chini nikamshauria. Lakini na wewe ukiwa ni mtu kwamba anatoa ameniletea dharau na mimi nilete dharau, hatuwezi tukajenga bro. Kwa kikubwa kwamba after tuko vizuri, hata kama tukigombana, tukifanya nini, ni watu ambao waga tupo chini, tunapigiana masimu, tukutane, tunatengeneza ngoma linazidi kusonga kwenda mbele. Yeah.
Of course, tumeshuhudia mambo mengi, lakini matukio tofauti tofauti ya wasanii, lakini pia makundi mbalimbali katika mazingira ya kwetu. Kuna ambao wanasema kwamba makundi yanafika kulumbana, chanzo inakuwa mmoja kati ya hao wanakundi ndo anakuwa mtunzi zaidi ya wenzake. Sasa yule anajikuta yeye ndo mtunzi zaidi ya wenzake, huyu jamaa anajengua. Kwenu After All Brands, ili swala mmelimanage vipi mpaka kuhakikisha kwamba mpaka sasa mnaendelea kusalia ninyi kama ninyi?
After All Band hakuna ambaye ni mwandishi mmoja, hapana, kila mtu pale ni mwandishi. After All Band kila mmoja ni mwandishi, ndio maana tunaishi vizuri. Kwa mimi kama mimi R.TONES, ijapokuwa kwamba studio waga kuna ile kushauriana. Oh, unaweza kufanya hivi mwanangu kaka, ikawa poa zaidi. Au mwanangu maneno hapo naona kama kidogo hajashawishi, hebu tafute maneno mengine hapo, waga ni vitu vya kawaida studio. Lakini After All Band kila mmoja waga anajiandikia nyimbo yake na kila mmoja waga anatoa maneno yake na mashairi yake na kitu kinakaa fresh. Kwa si hatumtegemei mtu mmoja bro. No, hapana. Kwa tupo vizuri na ndio maana tunazidi kusukuma gurudumu, yes.
Hivi management ya After All Brands imewapa nafasi ya msanii mmoja mmoja kuweza kufanya nafasi kuweza kufanya kazi yake binafsi ama mpaka iwe ya kundi?
After All Band hatupo hivi kwamba tutafanya tu kundi, hapana. Kuna vitu ambavyo vinaandaliwa na itafika stage kila msanii atakuwa anafanya kwake, au wasanii wawili wakapiga ngoma au tukapiga tena sisi wote. Hiyo ipo na ipo mezani. Yes.
Na kwa nini mmefikia katika hatua hiyo?
Kuna vitu tu vinaandaliwa, unajua kwamba ikifika stage kama na hiyo kwamba mtu anapewa nafasi yake aimbe ngoma yake peke yake, basi ujue yule mtu anakubalika. Yes, maana ni makundi mengi walianza toka before mpaka sasa hivi ni kundi tu, na hakuna hata mmoja ambaye amepiga ngoma yake peke yake. Hakuna bro. Lakini si after tunaandaa hivi kwa sababu tunajua jinsi gani tulivyo sisi na tuna talent kubwa, yes.
Na pengine neno lako kwa wote ambao wanakutazama kupitia Moze Public TV ni lipi katika siku ya leo?
Mimi nawapenda sana ambao wanatufuatilia muziki hapa nyumbani kwetu na zile tu kutusupport, na wasichukulie kwamba muziki wa nyumbani kwamba wanachukulia ni utani utani, hapana. Na sisi tunafanya muziki kwa sababu ya kuelimisha jamii yetu na kufundisha vizazi vyetu ambao vitakavyokuja nyuma yetu, yes.
Lakini pia tarehe 31 Disemba Nyaru Festival, After All Brand, lakini pia kama R.TONES, neno lako kwa wasanii wote ambao watakuwepo katika siku hiyo.
Mimi nafikiri kwamba mnanijua chimbuko langu liko vipi. Kwa hiyo tukutane festival tufanye makufuru tu wanangu, yes.
Na 2024 umejiandaa vipi kuanzia tarehe mosi Januari 2024 pale?
Kuna mangoma anakuja bro, so utani. Yaani watu kama mchukulia utani utani kazi hizi. Sisi tunafanya muziki poa na ndio maana tunazidi kuteka. Maana sasa hivi after ndo nakimbiza pa camp. Twende wapi, twende wapi? Nishapigiwa simu sana bro. Kongo watu wananihitaji sana bro. Kenya watu wananihitaji sana. Kwa hiyo kwamba sasa hivi ni after na watu wakiweka uzembe tutazidi kutoboa kiutani utani.
Bana, asante kwa muda wako.
Asante bro.
Bana, ndivyo nakamilisha na R.TONES mwanangu wa nguvu ndani ya Moze Public TV, na hii hapa ni Outgoing, tupo maeneo fulani very amazing, na ndivyo tunakamilisha. Nyuma ya kamera alikuwepo Mr. Boaz ambaye anafanya vizuri na kusababisha sisi tuendelee kuonekana katika mvuto ambao wa hali ya juu. Mimi ni Gustavo Abubakar Meki, na kama nilivyokuambia right yangu yupo kaka mkubwa jamaa fulani anaitwa R.TONES kutoka kundi la After All Brand. Asante, usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Asante, lakini pia heshima sana kwako the CEO wa Moze Public TV Mr. Moses, popote pale ulipo. Asante, bye bye.
Kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.